Hivyo
Nawe Zoti, taarifa. Chifu anawahitaji kwa sasa. Pia mnahitajika muweze kurudi haraka iwezekanavyo.
Mjumbe Kibwe, kuna jambo gani ambalo limeikumba himaya yetu mpaka chifu anahitaji sisi tuweze kurudi?
Mimi sijui, ila ninachofahamu kuna tatizo limetokea juu ya familia yake, na yeye ndiyo alonipa agizo niweze kuleta kwenu kuwa na wahitaji na mnahitajika muweze kurudi.
Sawa, nimekuelewa na tutatia agizo kama ulivyoagizwa.
Hivyo.
Nawe Kimbo, taarifa, tunatakiwa tuweze kurudi katika himaya yetu, kwani kuna tatizo kubwa limetokea juu ya familia ya chifu. Kwa hiyo tunahitajika turudi kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa Zoti. Na hiyo safari itakuwa ni lini?
Inahitajika turudi kesho. Leo inabidi tujiandae, na kesho tutakapofika mapema ndipo tutakapoianza safari yetu.
Wewe ndio unajifanya mtu mwenye nguvu nyingi katika hii himaya kuliko sisi. Sasa nataka niuone huo uwezo wako na hizo nguvu zako unazolingia zikuokoe hapa.
Kwani wewe ni nani? Na unataka nini? Kwani sio mara ya kwanza kukuona. Unahitaji nini kutoka kwangu?
Nahitaji roho yako, maana zamu yako ilikuwa bado kabisa, lakini kutokana unajifanya mwenye uwezo na nguvu nyingi, acha niichukue roho yako.
Kibe!
Kimbo! Kimbo! Kimbo!
Kibe! Umepata nini?
Kitego, inavyosemekana katika himaya yenu ya Zonge kuna mauaji ambayo yanatokea, na mpaka sasa huyo muuaji hajajulikana ni nani. Hivi ni kweli au ni maneno tu ya wanaimaya?
Maana hayo yote unayoongea ni ya kweli kabisa, na mpaka sasa huyo muuaji hatukuweza kumtambua ni nani na anatokea wapi, na tena anafanya mauaji ya kutisha.
Na watu wanakufa tu bila sababu ya msingi. Na hata mama alipojaribu kumuita hapa mtabiri ili amtabirie juu ya hili, mtabiri amesema kuwa huyu muuaji atokee himaya hii, anatokea himaya ya jirani.
Na mama yuko wapi? Mbona hayupo hapa?
Mama ametoka kidogo, ameenda kutafuta dawa zake, ila muda si mrefu atarudi.
Sawa, na mimi natoka, naenda kwenye matembezi. Akirudi utamwambia.
Sawa maana, ila naomba usisahau kunirudia na peremende ambazo zimetengenezwa na mkojo wa punda. Nitafurahi sana.
Kimbo, ulikuwa wapi? Maana muda wote nilikuwa nakutafuta wewe. Na mbona uliondoka katikati ya maongezi? Unaweza ukaniambia ulienda wapi?
Zoti, wakati nilipokuwa naongea na wewe katikati ya mazungumzo yetu, nilihisi kitu. Kuna mauaji sehemu inaenda kufanyika. Niliwahi haraka iwezekanavyo ili kumzuia muuaji, lakini nilichelewa kidogo. Nilimkuta muuaji kashamzuru Mwanaimaya, na huyu Mwanaimaya ni yule rafiki yangu nilikwambiaga. Nahitaji msaada wetu.
Na yuko wapi kwa sasa?
Kwa sasa kwa sehemu yupo na nimemhifadhi.
Basi tunaweza tukaongozana ili nikamuone.
Zoti, mgonjwa wenyewe ndo huyu ambaye rafiki yangu nilikwambiaga.
Anaonekana muuaji alizamilia kumuua kabisa, na ndani ya mwili wake kuna uchawi ambao hupo umemtawala, na kwa sasa siwezi nikamtibu, kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada ili niweze kumtibu.
Sawa.
Odi. Odi. Wenyewe. Kipe. Kipe.
Mbona kama panaonesha hakuna dalili yoyote ya kuwa na mtu hapa? Na huu ni usiku sana. Atakuwa ameenda wapi? Niondoke tu, nitarudi kesho.
Zoti, nafikiri ndio muda sahihi kwa ajili ya kumsaidia Kibe.
Pia nahitaji muweze kurudi haraka iwezekanavyo, kwani kuna matatizo yametokea.
Zoti. Zoti. Zoti.
Yuko wapi Mana? Mbona hayuko hapa? Ameelekea wapi?
Maana ametoka. Na kipindi anaondoka alikuulizia wewe, na mimi nikamwambia kuwa mama ameelekea msituni kutafuta dawa.
Alikwambia anakwenda wapi?
Ndiyo, ameniambia kuwa anaelekea matembezini kidogo, ila baada ya muda atakuwa amesharudi. Mama, mbona unaonekana una wasiwasi mkubwa sana juu yake? Kwani kuna tatizo lolote?
Hapana. Mana, ulikuwa wapi? Na jana usiku ulirudi muda gani? Mbona sijakuona?
Nilikuwa kwenye matembezi tu kama kawaida yangu, na nilirudi usiku sana. Nilikukuta umelala na nikashindwa kukuamsha.
Ulinipa wasiwasi mkubwa sana. Kuna mauaji yanaendelea katika hii himaya. Unatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana utembeapo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kwa nini nimeondoka na nikamwacha Kimbo akiwa peke yake, na hali ya kuwa Kimbo hana uwezo wowote wa kumtibu yule binti, na yule binti anahitaji msaada kutoka kwangu, na leo nimeondoka. Sidhani kama itakuwa ni jambo zuri kumwacha na kuondoka hali ya kuwa bado anahitaji msaada, na mimi ndio tiba kwa upande wake. Na huku ninapokwenda sijui kuna tatizo gani. Kwanza acha niendelee kumsaidia binti, baada ya hapo ndipo nitakapoendelea na safari yangu. Inanilazimu nirudi tena sasa hivi haraka iwezekanavyo.